Sweet and enjoyable. Enjoyable, enjoyable. Isipokuwa ni hii mambo tungeisha kitabu wa Kristiano. Rambaganda, rabaganda. Isipokuwa ni neno tamu hivi. Listen here. Ni tamu. Hii mambo kama ingekuwa hivi kungekuwa kubaya, tungeisha kitabu. Amesema hivi, lakini kazi hizi zote za kupeana na kugawa vipawa, kugawa grace, kugawa neema, kugawa kuinua harabaganda. Lakini 11 Wakorintho wa kwanza 12:11. Lakini kazi hizi zote za vipawa, karama, kutenda miujiza, mambo yote. Hadi inasema lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, Roho huyo ambaye alitoka mbinguni. Robo zikarababuria. Hadi inasema Yesu aliingia kaburini akashinda kifo na mauti. Alipotokea akaambia wanafunzi wake wakutane Galilea, kwenye ambapo alianza kazi njema, na kabla kuwaacha. Maana inasema ya kwamba aliacha kama amewapa mkate wake, na Judasi hakuachwa pamoja na kanisa. Ndio sababu nguvu mpya ikija isimkute Judasi, sababu angesumbua kanisa na halingekuwa na amani. Nashukuru Mungu sababu kuna majudasi wamekufa makanisani, kuna majudasi tayari wameondoka, kuna majudasi tayari wameacha zile kanisa zilizo na kweli na roho. Kuna matawi imekatwa tayari, kuna mapo imeondoka. Oh my Lord, maandiko inasema hapa ya kwamba ninapomalizia, hizi kazi za kugawa karama na vipawa hazifanyagwi na yote yule, hapana, hazifanyagwi na yote yule. Hata Mungu na Yesu ameachia Roho Mtakatifu. So you have to submit. You have to be clean if you want to go somewhere. Lazima unyenyekee kama kuna mahali unataka kuenda katika ulimwengu wa roho. You have to submit whether you like it or not, everywhere you are. Inasema hivi, hii ni ya kusiru hii neno la siku ya leo. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, not another one. Huyo Roho ambaye aliachiliwa na Mungu kutoka mbinguni. Wakati watu walifunga na wakaomba, watu wengine hata wafungangi na waombangi, wanajua walijichanganya na hawana haja ya kushinda wakijisumbua. Nakuta kanisa zingine hazina maombi na ndio sababu zingine ziliisha. Sababu ni usanamu tupu. Roho huyo mmoja yenye aliachiliwa ni kazi yake. Robo shikarababu ni tamu sana mtu wa Mungu. It is very sweet. Nilikwambiaje, I can feel another new grace. I can feel another level. I have told you that I can feel another level. Nimekuwa kwa YouTube, nimekuwa kwa Facebook, I can feel another level. I can feel and I can hear another level. I can hear a new anger. Nasikia grace mpya. Eni. Lakini kazi nitarudia tena 11. Wakorintho wa kwanza 12:11. Lakini sababu ni tamu sana. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja. Kwa hivyo revival itakuwa kali. Revival will be hot. Bring sukari here, bring pressure here. Bring those diseases here, those curses, bring them here in Emmanuel. I can feel it. Wewe umekuwa ukiona hiyo masaa ati naosha kani ati nafieka fieka hapa. Ai. Si nilikwambia Mungu hulipa. Kuna watu wanaosaka kanisa wanaonagi Mungu. Kuna watu wanakuja kuoza shina kama hili. Kama chozi inatiririka, I can hear God. Rabashakarababu, rimashikurubuzaya. It is good. It is enjoyable, my friend. Rimashikarabagundu, rimashakarabaganda. Ribashikurubuzikkarababu. Rimashakarababuria. Haribashikaribaburia. Ribashakarababuzaya. I told you that. Nilikwambia asubuhi tu. Nikianza nilikwambia. Submission brings grace. Kusubmit kunaleta uponyaji na neema nyingi sana. I can feel it now as I go to finish what I have been doing today. Listen to this verse. It is very sweet. Wakorintho wa kwanza 12:11.
Lakini kazi hizi zote za karama, kama unazitaka na kuhubiri usikike unahubiri, na kuimba usikike unaimba. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimugawia kila mtu peke yake, kila mtu peke yake. Kwa hivyo here it is about individual. It's not about who, it is not about a group. It's not about a congregation. Here is about an individual. Kama mimi ningedeal na watu ama nishikanishwe na watu wengine singedumu. Hapana, singedumu. Nasema hivyo sababu singedumu. Singedumu. Na saa hiyo deliverance inaendelea. Deliverance inaendelea kwangu na kwa wengine. In the name of Jesus. I can repeat again. It is very sweet, my friend. Lakini kazi hizo zote huzitenda Roho huyo mmoja. Eh? Huzitenda Roho huyo mmoja. Yeye yule akiwagawia kila mtu peke yake, individually. So about the grace of the God, about the grace of the Lord, mambo na neema, mambo na kuinuliwa, mambo na kubarikiwa, mambo na kuendelea mbele ukiwa katika ulimwengu wa Mungu. Sio mambo ya watu kikundi. Hii ni mambo na individual. Here niko peke yangu, hata sina bibi yangu mimi, niko peke yangu hapa. Lakini nataka kusema hivi, ninahisi uwepo, ninahisi nguvu nyingi sana, ninahisi kubarikiwa, nahisi kuinuliwa, nahisi level jipya. Rabaganda, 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 rabaganda. Rombo shaka rabaganda. Rima shikoturubu zikarababu. Mambo inaonekana kama ni machache. Just was the church, just to clean the church, my friend. Uri baganda. I can hear the grace, my friend. I can hear the grace of the Lord. Uri baganda. Huyo mmoja, yeye yule akiwagawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Rumbu shakarababu. Inabidi tu Roho akupende yeye. Harabashakarababuria. Wachana marafiki wanasema namna gani? Wachana na binadamu anasema namna gani? Huribashakarababuria. Roho anapokupenda, anapopenda kanisa, Roho wa Mungu haribashika, anagawia kila kitu ape, anagawa, anagawa, anaachilia, anaachilia mambo mapya, anaachilia watu wapya, washirika wapya. Rima shakarabagundu, rima shakarabagundu, rima shikurubu zakarababu. I can hear the grace, my friend. I can hear the grace. I can hear the grace of the Lord. Rima shikarabagundu. Rima shakarabagandarabagundu. Rima shakarabagundu. Rima ganda. Rima shakarabaganda. Rima shikitiri bagundu. Rima shakatarabagundu. Rima shakatarabagandarabaganda. Rima shakatarabagundu. Rima shakatarabagundu. Haribazaya. Huribagundu. Haribashikarabagundu. Huribakiu. Huribaganda. Huribaganda. Wewe mchungaji, nataka nikuambie kuna mahali grace hutoka. Naweza sidi wanafanya nini? Ati nakwambia kuna Mungu mbinguni.
Yeah, if you want a grace, you want the grace of the Lord, do this kind of work. Do this kind of work. It is very sweet. It is very sweet, my friend. Mi nahisi tu ninafanya hivi, grace inateremka kuteremka. Ah, hii ni maandiko imetuambia hii ni mambo ya mtu peke yake. Kwa hivyo kazi ya Mungu unapojitolea, Roho afurahie, ni wewe na yeye. Atakugawia vipawa, atakugawia baraka, atakugawia maofisi, atakuwa na kunenea. It is very sweet. Wengine wanaenda kujiulia kwa milima, wengine wanajitaabisha bure, wengine wanasema wamechoka na wanachokaga na makanisa, ati hawaoni Mungu. Unataka kumuona wapi? Hey, mimi namuona hapa saa hii kazi ambayo inaonekana kama ni hivi hivi. You have to do the work of the Lord. You have to submit, my friend, and you have to hear God well. You have to hear God well. You want to be healed, find God. Kitabu Isaia 45:15 inasema tabia yake ni kujificha. Utafutwa kuna mambo kama haya. Yeah. Ah, usicheze na ile mwito niko nayo na mafuta yenye niko nayo. Ni mafuta mengi sana. Lakini bado naiweka naifanyisha kazi zingine za ajabu sana.
Rabaganda, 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 rabaganda. Nimekwambia, if we want grace, if you want more grace, If you want more grace than you have, submit. Submit for more. If no submission, leave alone God's grace. Kama hakuna kusubmit, hakuna grace ya Mungu. Yeah. You have to submit for more grace. More grace. If you want more grace, if you want more grace in everything you are doing, in your business, if you are not a tither, forget about the grace. If you are not a tither somewhere in a certain church, a strong church, a connected church, if you are not a tither in a certain church, leave alone grace. If you want grace everywhere you are, you have to submit. And to submit means you submit yourself and other things that you are supposed to submit. If it is money, submit what you are supposed to submit before the Lord and even before the men. If you have a, kama uko na deni mahali si ulipe. Hii nikiwa na deni mahali ya kibanda, ya whatever, ya whatever, si ulipe. Submit, submit for more grace. Submit. Na kusubmit kutakugharimu sana, kutakugharimu. Kusubmit kutakugharimu, kutakugharimu. Unaona mimi kuna ligharimu nini? Mimi kuna ligharimu hii. Mungu aliamua nifanye hii leo for more grace. Na mimi naondoka hapa na nyingi, tunaona imeanza kuteremka tayari. Hata nimeanza kutoa machozi. For more grace, you have to submit for that. Yeah. Nimesema if you want grace, the one you have, work for it. Fanyise hiyo grace uko nayo kazi. Ifanyise kazi kabisa, ifanyise kazi kabisa. Then you submit for more grace. Grace wacha kuendea milimani siku 40. Wacha kwenda milimani siku 30, siku 20. What if? Submit somewhere, submit before the Lord and before the authority. You will gain more grace everywhere you are. You will gain it.